Unapokuwa na sare alafu matokeo uliyopata sio rafiki, pengine zinakuwa ngumu kiasi gani?
Leo nilikuja na sare mbili ambazo nimepata goli mbili hizo, so hazijazidi hata moja.
Ndio.
Lakini sasa yote kwa yote nilikuja mimi kuchukua point tatu muhimu na kumwombea dua baya Azam afeli asiende kokote, lakini dua baya langu limefeli. Azam kaenda ligi ya mabingwa, haya namuombea sasa huko anakoenda, kwa sababu maombi yangu ya kumfelisha Azam yameshakufa hadi hapo. Sasa naanza kumwombea Azam anakoenda ligi ya mabingwa, aje awaulize viongozi watu wa Simba, sisi baadhi watu wa Simba ambao tunajua ligi ya mabingwa, mechi za ligi ya mabingwa zinachezwa vipi, lakini waje watuulize sisi ambao tunajua mambo ya ligi ya mabingwa, sio
Lakini nyie si ndio mnasema kwamba Azam akienda kule hafanyi chochote, mlitamani nafasi hiyo.
ndo. Sasa saizi Azam amesajili, naona tayari kashasajili watu watatu wazuri tu, na Faisali huyu atawasaidia. Kama Faisali Simba hawajamchukua, kama Azam watabaki na Faisali, basi utakuwa usajili tosha au babu kubwa kwa Azam. Azam Faisali anaweza akafikisha mbali sana.
Kinyago shirikisho mara ya mwisho kucheza ilikuwa ni misimu kama mitatu mingapi iliyopita huko nyuma.
Muda mrefu sana. Minne huku.
Sasa hivi mnaenda shirikisho, kuna namna Al Ahly wanapumua wanachekelea huko hapo manispaa.
Mimi nakwambia Ali kwanza nashukuru kumkosa Simba, kwa sababu Simba akicheza na Ali anakuwa na mechi ngumu sana kwa Simba. Kwa hiyo sasa hizi naona Al Ahly moja kwa moja huko watafurahi, watafanya hata sikukuu, watafanya sherehe kubwa sana huko kwa kuona Simba tumedondoka. Lakini Simba tumedondokea kwenye michuano hii ya Kafu. Hajadondokea kwenye michuano ya mtu binafsi kwamba kajianzishia mwenyewe, tumedondokea kwenye michuano hii ya Kafu, michuano mikubwa tu. Kwa hiyo mimi naamini tulikodondokea si kubaya sana, tutacheza shirikisho. Tutaenda kukutana na timu bora na tutaenda kuwaonyesha kwamba Simba tumedondoka kweli ligi ya mabingwa, lakini tuna kitu na tutaenda kuwaonyesha shirikisho. Tutapambana hadi tukachukue shirikisho hii, tukachukue na tutachukua.
Nyinyi ni baadhi ya watu ambao mlikuwa mkiiponda Young Africans mara baada ya kufika fainali katika kombe hili la shirikisho kwamba ni mashindano dhaifu. Sasa msimu huu tutegemee, msimu unaokuja tutegemee kuona Simba pengine ikifanya vizuri zaidi kwa maana ya kuchukua kombe, kwa sababu watani wenu walifika fainali huko wakati nyinyi mkiwa mnasema ni mashindano mepesi.
Tunatuma salamu sisi, tunaenda kuwaonyesha shirikisho. Tulikodondokea huku tunaenda kuwaonyesha, tunaenda kupiga mpira wa ajabu. Sisi tunasajili? Tunasajili na sisi.
Mtafika fainali na kuchukua kombe.
Tunafika na sisi tunafika na tunaenda kuchukua kombe moja kwa moja.
Wenzao walifika.
Moja kwa moja. Wao walipoishia sisi tunaenda kuwaonyesha kwamba sisi ni wakubwa. Tumedondoka ligi ya mabingwa, lakini tulikodondokea sio kubaya. Sio kubaya sana. Tutafanya makubwa, tutafanya makubwa, tutaonyesha ulimwengu kwamba sisi tulikodondokea sio kubaya sana, na tunaenda kuchukua hii shirikisho, tunaenda kuchukua sisi. Lazima tumheshimishe Rais wetu Magufuli, alisema hapa hii Lupaso lazima tulete kombe hapa. Kwa hiyo mimi naamini kwa kikosi hiki tunafanya usajili.
Kwa kikosi hiki kinachokiona cha Simba. Usajili sisi kama wale wakina Pao Malijobe.
Mimi nakwambia tunafahamu Jobe anaondoka. Jobe anaondoka kama kawaida. Tunafanya usajili, mimi naamini tunafanya usajili mkubwa, babu kubwa, hatutateleza tena kama tulivyoteleza. Yanga wamechekelea misimu mitatu, tunawapongeza.
Na anasema bado mpaka misimu 7.
Hakuna wao kina nani bwana? Sisi ndo full stop. Yani wao wamechekelea inatosha, sisi sasa zamu yetu. Sasa hizi sisi zamu yetu msimu huu. Naamini tutarudi, tutakaa vizuri viongozi, wa kuondoka viongozi wataondoka, wa kuja wapya watakuja. Mimi na wapo, mimi nakwambia wa kuondoka watakaoondoka wapo na watakaobaki watakuwepo.
Hawaondoki wanasema. Hebu tumalizie. Aziz Ki amechukua kiatu tayari. Magoli 21.
Kweli kabisa. Mengi sana.